Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe vipindi mbalimbali, kukuletea habari mbalimbali, matukio mbalimbali. Tunapita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kukunufaisha wewe na kukupa faida wewe. Cha msingi usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Nipo na kijana wetu kama kawaida, nafikiri ameshajitambulisha mwanzo na nafikiri mnamjua kwa sababu tayari ameshajitambulisha mwanzo. Cha msingi tu ni kuendelea kulike, kucomment, kushare ili watu wapate kupata madini makubwa kama haya. Leo tena kwa mara nyingine sijachoka na sitoendelea kuchoka na sitozidi kukaa kimya, isipokuwa lengo langu ni kukuleteni nyinyi vitu mbalimbali na habari mbalimbali ili mpate kujifunza mengi sana. Sasa tuingie katika mada moja kwa moja. Kijana, mambo vipi?
Poa, mzuka.
Mzuka? Naona unapendeza tu.
Nimependeza kama sijapendeza kawaida tu yani.
Au maisha kuridhika tu?
Nimeridhika kabisa.
Au vipi?
Fresh kabisa.
Natangia jana lakini.
Naam.
Watu wengi sana wamekuwa wakiteswa na mapenzi, hasa wanawake katika zama hizi wamekuwa wakiwasumbua sana waume zao katika ndoa, hasa kipindi hichi cha karibu na sikukuu. Unafikiri labda ni kwa sababu gani wanawake wengi wanapenda kuwasumbua waume zao hasa kipindi hichi cha sikukuu?
Mimi naweza nikasema yani kwenye maisha mwanamke mwenye mapenzi ya dhati, kama mwenye mapenzi ya dhati anakuwa hamsumbui mtu wake wa karibu, yani si zaidi ya kuelewana tu. Ukimwona mwanamke anakusumbua kipindi cha sikukuu, anakuwa hana mapenzi ya dhati kwako wewe, kwa sababu yeye tayari anakuwa anaangalia maslahi.
Okay, anaangalia maslahi kuliko utu.
Anaangalia maslahi kuliko utu, na hayo yanakuwa sio mapenzi kwenye maisha. Ninavyojua mimi mapenzi ni maridhiano, mapenzi ni maelewano. Na example, mfano kama atakosa siku ya sikukuu na unamsumbua, je, vipi utakuwa unaachana naye au utaendelea naye?
Okay, swali, je, utaachana naye utaendelea naye? Nafikiri jibu unalo wewe mtazamaji hapo, utaacha kwenye comment yako chini hapo. Kijana, vipi, umeshawahi kupitia katika mahusiano mapenzi?
Nishapitia kwenye mahusiano ya mapenzi.
Tangia uanze mahusiano yako mapenzi, ni wanawake wangapi ambao ushapitia na mapenzi?
Mimi mpaka sasa hivi naweza kusema ni wanawake wingi, manake nikizungumzia wingi ni mwanzo wa 2 mpaka 3. Kutokana mimi nishapitia na wanawake wengi mpaka sasa hivi wanafika hata 22 niliopitia nao kwenye mahusiano ya mapenzi. Nimepitia na wanawake ambao walikuwa wananipenda kweli, na nimepitia na wanawake ambao walikuwa wadanganyifu, na nimepitia ambao wanawake ambao walikuwa yani wa tofauti tofauti, naweza kusema mimi mwenyewe.
Okay, ulishawahi kuteswa na mapenzi katika wanawake au uliopitia nao?
Nishawahi kuteswa na mapenzi kutokana na mapenzi ni maisha. Mapenzi ni maisha. Na katika maisha yani kama hujawahi kuteswa na mapenzi au vipi, basi wewe unakuwa bado yani huyaelewi maisha. Naweza nikasema mimi kutokana kwenye maisha vitu ambavyo vilikuwa vinawatesa watu ni vitu viwili, mapenzi na kifo tu.
Mapenzi na kifo tu na
Basi mapenzi na kifo tu ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawatesa watu kwenye maisha.
Okay. Kwa sasa hivi unaishi na mpenzi au unaishi mwenyewe sasa hivi?
Kwa sasa hivi naishi mwenyewe mimi kama mimi. Naishi mimi kama mimi, sipo kwenye mahusiano kutokana nimejitoa kidogo.
Okay. Kwa hiyo upo single mzee?
Mimi nipo single, sina mtu sasa hivi.
Je, mtu akihitaji mapenzi na wewe sasa hivi utamkubalia?
Ndiyo, nitamkubalia kutokana kila mtu ambaye alikuwa anahitaji kitu basi anamaanisha kitu. Huwezi kuhitaji kitu kama umaanishi kitu kwenye maisha.
Na labda kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na masharti yao ya kumpendana na mwanamume. Labda mwanamke akitaka kuja kupendana na wewe, unamtaka mwanamke wa aina gani?
Ndiyo, mie kama mimi nampenda mwanamke kwanza mstahamilivu, hilo la kwanza. Pia mwanamke ambaye alokuwa hana mdomo mwingi sana, alafu pia mwanamke ambaye alokuwa ana busara kwenye maisha. Huyo ndo mwanamke ambaye nilokuwa namhitaji mimi.
Okay, labda katika mahusiano yako wewe ni tukio gani ambalo hutolisahau, tukio ambalo umeteswa kimapenzi na mmoja katika wanawake wako?
Ya, mimi kwenye maisha yangu mimi siwezi kusahau tukio moja ambalo mimi nilokuwa nimeteswa kimapenzi. Siwezi kumtaja jina mtu ambaye alikuwa kanitesa kimapenzi. Ushanifahamu, kwa sababu siwezi kuyataja mabaya ya mwenzangu ili mimi nipate kuonekana mwema. Lakini nakuwekeni wazi tu kutokana sisi binadamu Kama binadamu. Na katika binadamu kwenye maisha tunakuwa tunapitia vitu vingi, ushanifahamu, tunapitia mambo mingi, lakini katika vitu kwenye mapenzi kifupi, nimeteswa na nimeumizwa sana, ushanifahamu. Hili tukio lilikuwa hivi, siku moja ilikuwa 2016 tarehe 4 mwezi wa 5, siku ya Jumamosi, nilipata msichana mmoja ambaye nilikuwa nimependana naye tu kimaisha na nipo naye yani. Lakini tukaendaenda mimi naye tukaendaenda tukaendaenda, yule msichana ambaye alikuwa ananihitaji na alikuwa ananipenda na alikuwa anasema nakuhitaji na nakupenda na nataka tuishi kimaisha, na mimi nilimkaribisha kutokana tayari nilikuwa namuona ana nia. Tukaendaenda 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 tukaendaenda, lakini badala ya kuendaenda mimi na yeye ikafika stage yule msichana tena akawa ananipa habari kwamba bana ana mimba. Nikamwambia mimba gani ambayo ulikuwa unaniambia mimi ya nani, au yangu mimi au ya mtu? Akanambia yako wewe. Nikamwambia ah, mimi na wewe au vipi, tumeanza kuishi au vipi, lakini hatujaingia kwenye masuala ya matendo. Sasa mimi mimba yangu utaipataje sasa na itakuwa vipi? Akanambia mimi na mimba yako. Nikamwambia mimi siwezi kuishi na wewe, wewe umesema unataka kuishi kwangu kimaisha, unataka niishi na mimi kimaridhiano, lakini badala ya muda mimi na wewe tumekaa wiki mbili tu na hatujawahi kufanya tendo, hatujawahi kufanya mapenzi. Iweje leo unakuja kuniambia mimi na mimba yangu mimi? Hapo ndo nikajitoa kwenye mahusiano ya ule mtu, nikaona wanawake sometimes ni wadanganyifu tu na ni washenzi, lakini si wote. Katika 10 sasa hivi unapata mmoja maisha sasa hivi. Kwa hiyo mapenzi nayaamini, lakini pia siamini. Na ukiamini sana kuna muda atakupotezea wakati tu kwenye maisha yako.
Kwa huyu alitaka akupiga au kakupiga kishoto?
Ya huyo kusudio lake labda anibabazikie toto, mimi niwe na maisha magumu, au yule mtu ambaye alikuwa anamhitaji kaishi naye mwanzo kamkimbia. Kwa hiyo anahitaji mtoto ahudumiwe na baba ambaye alikuwa wa mbali zaidi.
Una kipi cha kuambia vijana ambao wanaingia katika mapenzi yala kuwa maisha yao bado yako chini kabisa? Una kipi cha kuambia labda?
Mimi na mengi tu. Cha kwanza naweza kuambia kama atakuja mwanamke ambaye alikuwa anaridhiana na wewe kwa kila hali, basi ishi naye, kwa sababu kila Mungu alichokipanga anakuwa ana maana yake. Lakini vile vile kama atakuja mwanamke ambaye alikuwa huridhiani naye, haridhiki na hali yako wewe, basi achana naye, kwa sababu ukiendekeza mapenzi au ukiendekeza mtu ambaye ulikuwa unampenda, mwisho wa siku unaweza ukachukua maamuzi ya kujiua, ushanifahamu, au ukachukua ukaja ukaugua uchizi, au ukaja kuwa unasema peke yako, ushanifahamu. Ndio maana nikasema kwenye maisha vitu ambavyo vilikuwa vinaumiza watu, mapenzi na kifo. Sasa hivyo vitu kwenye maisha yani tuviondoe. Akija mtu ambaye alikuwa anaridhia maisha yako na yupo tayari kuishi naye, ishi naye. Lakini kama atakuja mtu ambaye alikuwa anakuja kwako kimaslahi, basi ondoka naye, kutokana na utakuwa unajipotezea muda tu kwenye maisha yako, na wewe una vitu vingi sana vya kufanya.
Wapenzi watazamaji, tunashukuru sana kijana wetu ametupa madini ya kutosha. Cha msingi tuyafanye kazi yale tunayofundishwa na yale tunayoambiwa, lakini pia tuyazingatie, kwa sababu vijana wengi sana tunapotea katika masala mazima ya maisha kwa sababu ya mahusiano. Tunaendekeza sana starehe, tunasahau mpaka wazazi. Wazazi unakuta sometimes wanaishi maisha magumu sana. Wewe mtoto una pesa, lakini pesa zako zote zinaishia katika starehe. Kijana wetu ametuhusia na ametupa mengi sana yanahusu na masala mazima maisha. Cha msingi tuyafanyie kazi na Mwenyezi Mungu atakubariki. Sina cha ziada isipokuwa tukutane tena katika episode inayofuata.